Alright, kwa muda mrefu hivi tumekuwa tukimwona Shabaha yuko karibu sana na Kassim Mganga mpaka ikawa inasemekana kwamba Shabaha ni manager wa Kassim Mganga, lakini sasa hivi tunaona ule ukaribu haupo tena. Sam, what is really going on?
Of course, tumezungumza na Kassim Mganga baada ya kuona kwamba kwa sasa Shabaha alikuwa na role na kina Chidi Benz, umeona eh? Lakini hayupo na Kassim Mganga. Kazi ya Kassim Mganga imetoka mpya akiwa na Mrisho Mpoto, hatujaona ushirikiano wake umeona bana kwenye hii rekodi ya Kassim Mganga, so we were like what's up, tukazungumza na Kassim Mganga kutaka kujua ni kitu gani kinaendelea kati yake Kassim Mganga na Mastermind mwenyewe anajiita Shabaha.
Na wala media tour na nini kama zamani.
Huyu ni miongoni mwa watu maarufu ambao wameshawahi kusimamia kazi za wasanii kama Nuh Mziwanda, Shetta, TID pamoja na wewe mwenyewe Kassim Mganga.
Unapozungumzia Shabaha kuwa hayupo, hiyo ni inakuwa rasmi kwako. Mimi kwangu haiko rasmi sana. Shabaha yupo, tupo kama family. Family kama family haiwezi kuvunjika. Umeelewa eh? Kwa hiyo majibu yangu ni hayo tu machache.
Imekuja hiyo baada ya wewe kuonekana kwamba mambo mengi unafanya bila Shabaha kuwepo, ndio maana swali kama hilo limekuja, na pengine hata kwenye media tour ya ngoma yako iliyopita nayo pia Shabaha kuonekana, na watu wengine wametafsiri kwamba labda pengine Shabaha amejihusisha na kazi za Chidi Benz, ukaamua ngoja nimtulize kidogo afanye kazi na Chidi Benz.
Hata wakati naandaa somo Shabaha hakuwepo kabisa. Toka nimeanza kufanya mazoezi ya somo na wananjenje takriban miezi miwili, Shabaha hakuwepo hata kwenye zoezi moja. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Shabaha alikuja kuonekana yupo kwenye media tour, niko naye na nini. So unaona kuna picha wala unaanza kupata mimi na Shabaha ni watu wa namna gani. Umeelewa? Ama mimi nafanya vipi kazi na washikaji zangu, au si ndio bwana? Kwa hivyo lisikustue sana. Hata Shabaha kumsaidia Chidi Benz mimi nimekuwa niko proud sana. Kwa sababu kati ya vitu ambavyo tulikuwa tukividiscuss sana mimi na yeye kwamba bwana mwana, imefika time sasa sisi kama familia sasa inabidi tuingie. Maana tumeona marafiki wamejaribu sana kutaka kuchukua ujiko, kila mtu ujiko. Hem, tuingie sasa wenyewe. At least anza kutusikiliza sisi ambao tumekuwa pamoja, tumehaso pamoja na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay? Sawa. Liweke sawa kwamba Shabaha bado tuko naye na yuko kama family na wala sio manager ambaye yuko kwenye management, ndio? Kwa maana umenielewa. Yaani Shabaha sio manager, ni family.
Shabaha yeye mwenyewe unajua hajawahi kusema kuwa yeye ni meneja. Ama wewe kumsikia Shabaha anasema kuwa yeye ni meneja wangu. Shabaha yeye anajitaga master plan, sio? Kwa ni maplan ambao mimi saa nyingine nawahitaji kuweza kuplan jambo fulani lifike sehemu fulani. Pengine huenda kwenye wimbo wa Lea hakuhitajika. Lakini huenda ukamuona pengine mbeleni kwenye project nyingine. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote hapa, ni mipangilio tu ya kikazi. Yes.